Katika shule ya msingi ya Mwangaza, eneo bunge la Kwanza huko Trans Nzoia, baada ya wazazi kuandamana kulalamikia hali duni ya miundo msingi kwenye shule hiyo.
Ndio baadhi ya wazazi katika shule ya msingi ya Mwangaza, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, wengine wakionekana juu ya mkokoteni iliyovutwa na punda, baadhi wakivalia magwanda ya madaktari kuonyesha azma ya watoto wao inayotatizwa na hali duni ya madarasa ambaye yana mianya kila mahali.
Nimeshangaa hakuna madarasa. Ninashangaa watoto wa grade 1 na grade 2 wanasoma mahali pamoja, haiwezekani.
Kama hatutapewa darasa 4 na renovation ya madarasa 4, hatutakubali. Sisi kama vijana tumeamuka na tunasema hatutakubali.
Mbali na hali ya madarasa, pia madawati ni adimu kupatikana. Wanafunzi hapo wakilazimika kuketi kwenye magunia yaliyowekwa mchanga na kuashiria wazi mahangaiko ya wanafunzi kupata elimu.
Na ukiangalia chini sakafu imechanika kuchanika, na tukiitisha tunarudi tukiuliza serikali ilipeana pesa ambayo inaitwa ni pesa ya dharura.
Kwa sababu ya mazingira mabaya. Desks hakuna kwa shule, sakafu ni vumbi. Ukiangalia kwa wakati uno wa sasa unaweza pata darasa kama hii ya mchanga.
Wanasema juhudi zao za kujaribu kupata mgao kutoka hazina ya CDF hazijazaa matunda kwa miaka kadhaa, sasa wakiitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati swala hilo na kutafuta suluhu ili watoto wao watimize ndoto yao.
Ndio hali ya madarasa ambayo imewafanya wazazi katika eneo hili kuandaa maandamano na kuitaka serikali kuhakikisha inarekebisha hali hii. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen.